Leo tumekuita hapa kutangaza rasmi partnership na serikali ya Tanzania. Simba Sports Club pamoja na wadau mbalimbali inatambua ukubwa wa nchi yetu, na sisi tumeona kwamba ni wajibu wetu kama Watanzania na mabalozi kwenye mpira kutangaza nchi yetu. Tumeona nafasi kwenye jezi zetu za Champions League tunapoingia kwenye hatua ya makundi na kule mbele. Tumeamua kuzindua logo mpya pamoja na slogan ya Visit Tanzania. Umeiona hapa nyuma inaitwa Visit Tanzania, na tunapomaliza shughuli tutakuonesha jezi. Simba imeona uzito wa kazi yetu, imeona umuhimu wa kutangaza nchi yetu. Simba itaenda kusafiri, tunaenda Kongo Jumanne, tutaenda Sudan kucheza na Al Merrikh mwezi wa tatu, na tutaenda Egypt mwezi wa nne kucheza na Al Hilal, pamoja na mechi tatu nyumbani. Tumeamua kuchukua nafasi hii kupeperusha bendera ya nchi yetu, kuitangaza vyema, sio kwenye jezi pekee, but pamoja na social media. Watu wengi unajua kwamba Simba nao ni club namba 1 duniani inaongoza kwenye Instagram growth. Na tumeona tuchukue hii nafasi kutangaza nchi yetu kupitia social media pamoja na baadhi ya promotional materials. Team inaposafiri itavaa barakoa za Visit Tanzania na Simba Sports Club. Team inaposafiri utaona mabegi Visit Tanzania na Simba Sports Club na baadhi ya bidhaa kule mbele tutatangaza kwenye social media. Leo nimemwita Mheshimiwa Waziri nimpe nafasi atoe ufafanuzi kidogo why serikali ya awamu ya tano imeamua kuingia kwenye partnership na Simba Sports Club, na tunapomaliza tutasign MOU kuanzisha rasmi partnership yetu na serikali. Asanteni. Namkaribisha.
Ya Maliasili na Utalii, naomba kuchukua fursa hii kushukuru na kupongeza sana uongozi wa Simba Sports Club chini ya uongozi wa mwanamke shujaa Barbara Gonzalez. Naipongeza Simba kwa sababu kama alivyosema Dr. Alan Kijazi, naibu katibu mkuu, tukio hili tunalolifanya leo kati ya serikali na Simba ni tukio la kwanza kihistoria. Ndugu zangu wa Simba walikuja ofisini, sio kwamba sisi tuliwaita, la hasha, walikuja wao wakasema kwa sababu wameingia kwenye Champions League, ligi ambayo inatangazwa na televisheni kubwa na nyingi duniani, ligi ambayo inatazamwa na wananchi wengi barani Afrika na dunia kote, basi wamejitolea kwa bure kabisa pasipo kuomba hata shilingi kutangaza utalii wa Tanzania kwa kuandika katika jezi za Simba eneo la mbele ambalo ndio eneo prime kuliko eneo lolote lile, maneno Visit Tanzania. Maneno yako kwa Kiingereza, sio kwa Kiswahili, kwa sababu tunaowalenga ni watalii wa kutoka nje. Ni hatua kubwa sana. Thamani ya hapa kifuani kwa timu yoyote ya mpira kwa level ambayo Simba wamefikia sio chini ya shilingi bilioni 1. Kwa walichokifanya Simba ni sawasawa na mtu ambaye ametoa shilingi bilioni 1 ameipatia Wizara ya Maliasili na Utalii ili kufanya matangazo. Tumepokea ofa hiyo, tumepokea msaada huo ambao unatolewa kwa mara ya kwanza na klabu yoyote hapa Tanzania kwa mikono yote miwili. Nawashukuru sana Simba. Lakini siku zote nilikuwa nikimsikiliza mdogo wangu Haji akisema Simba next level. Nilikuwa sielewi elewi, lakini leo ndo nimeelewa. Hii kweli Simba next level. Sisi tunashukuru sana, na niseme tu sasa, pamoja na hiyo jezi pia kuna vifaa kama alivyosema Barbara, mabegi, nguo za safari, kofia, barakoa, vyote vitaandikwa Visit Tanzania. Ni uzalendo wa hali ya juu ambao Simba wameufanya, na watafanya hivyo kwenye mechi zote za Champions League 8. Sasa muelewe kabisa kwamba Simba amekubali kutoa sponsor wao ambaye alikuwa anamtoa ili kuweka Visit Tanzania. Ukitaka kujua hilo neno Visit Tanzania linalipiwa shilingi ngapi, uliza Rwanda wanalipa shilingi ngapi kule Arsenal, ndipo utajua. Kwa hiyo tuwapongeze sana Simba. Na mimi kama waziri mwenye dhamana ya maliasili na utalii, nichukue hafla hii kuwatangaza Simba Sports Club kama mabalozi wa utalii Tanzania, kwa sababu wamejitoa, wameonyesha kwamba kweli ni wazalendo na wana uwezo kuiwakilisha nchi, sio tu uwanjani, hadi nje ya uwanja. Na hii niseme tu kwamba mnasaidia sana kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo imesema tuongeze idadi ya watalii na tuongeze mapato yatokanayo na utalii. Lakini pia mnatekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais aliyotoa tarehe 13 Novemba 2020 wakati anafungua Bunge la 12. Alisisitiza tuongeze idadi ya watalii, tuongeze mapato yatokanayo na utalii, lakini muhimu zaidi tuongeze mazao mapya ya utalii. Sasa hapa tuna zao jipya. Huu ni utalii katika michezo, au kwa wale ambao wamekwenda kwenda shule kidogo wanasema sports tourism. Ni ambapo michezo na utalii vinakutana kuweza kusupport each other. Kwa hiyo tunawashukuru sana Simba, na tuwaombe sasa vilabu vingine na wadau wengine wa michezo tuige uzalendo na moyo wa kujitolea ambao Simba Sports Club wameonyesha. Kwa hiyo makubaliano hayo yapo tayari na mtendaji mkuu wa Simba na mtendaji mkuu wa wizara wataweza kuyasaini mbele yenu. Na sisi wizara tunafarijika sana kwa sababu tunajua kuna wengine hawajui. Simba ndio klabu ambayo fan base katika mitandao ya kijamii inakuwa kwa kasi zaidi duniani. Sio Tanzania, duniani. Sasa ukiona fan base kwenye social media inakuwa kwa kasi hivyo, kwetu sisi ambao tunahitaji kutangaza utalii ni jambo la kujivunia. Kama wizara tumelipokea kwa mikono miwili, tunawashukuru sana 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 Simba kwa ofa hiyo, kwa mchango huo ambao mmeutoa katika kukuza utalii. Tuahidi wizara na taasisi zake zitaendelea kushirikiana na Simba Sports Club kwa wema huu ambao mmetutendea. Asante sana.